Wanangu tunajifanya, lakini hii mambo ya Liverpool tuangalie sana jameni. Hata malaya peani hivi venye Liverpool anapeana sasa hii. Ai bana, msolomo kila siku inakuwa inaumwa. Inaumwa. Kila time ni kupanua. Hapana, hii Liverpool gani hii? Hii Liverpool inauliwa kila siku jameni. Sasa hii ati ni three accordingly, three accordingly. Kila time ni nga. Tulisema Liverpool jameni, fungeni ofa nyinyi pia mnazidi. Fungeni ofa. Imagine Crystal Palace ilikupiga kwa ligi home and away last season. Ikupige ikutoe kwa kikombe sijui Community Shield. Ikutoe sijui nini. Ikupige kwa ligi sahihi. Ikupige kwa Carabao mara tano. Ai, kama nyinyi mshakuwa customer. Liverpool amekuwa customer jamani. Huyu Ancelotti naona ni kama parana au anazidi. Au anazidi. Ai, kila time anauma msolomo. Ni msolomo. Ah. Hii hapana hii. Liverpool hapana. Watu wafanye hivi kwa ligi. Hamwezi piga mara sita ikifuatana. Si mtoke tu hapa basi muende kama mtaki kikombe mtoke tu kwa ligi sasa. Tujue tu hatuna Liverpool. Sasa hii mambo gani?
Nasikia nichukue kitu nijidunge nikufe. I wish I knew. I wish.
Ati jana sasa Arsenal imeanzisha watoto wadogo. Liverpool pia wakasema hata sisi pia tunaweka watoto wadogo, kwani tutajionyesha, tutaonekana aje, itajulikana aje tuko na watoto wadogo eh? Sasa nimeweka watoto wa 15, miaka 15, miaka 17. Liverpool ikasema hata pia sisi tuko na wetu wa miaka 17. Tuko na wakaweka. Sasa angalieni. Angalieni, kuna vitu zingine bana si za kukopi. Kuna vitu zingine si za kukopi. Lakini pia mafans wa Liverpool jana walibweka sana. Mpaka nikajua Liverpool itawin.
We, sahii mali imefika, mafans wa Liverpool tunashikwa na hypertension. Manze, sahii mali imefika tunafaa tutembee na dawa za pressure jameni. Dawa za hypertension jameni. Hey, Arne Slot. Si unatuumiza sisi kama mafans. Hizi ni takataka gani umetuwekea hapa? Hizi ni matakataka gani? Kwani unaenda kucheza na timu gani? Si ni Crystal Palace? Si ilikugonga Community Shield, ikakugonga Premier League. Saa hii unaenda Carabao. Hizi ni takataka gani unatuwekea hapa kwanza? Eh? Sasa hii mali imefika mafans wa Liverpool nafaa tukue tunatembea na dawa za nini? Za pressure, dawa za hypertension zote tukue nazo kwa mfuko jameni. Eh? Sasa hii game ya Liverpool na limefika tukue tunatembea tuna madawa na maji hapo tunakunywa. Eh, hapana. Hizi ni matakataka gani wametuwekea hapa bana? Ai! Jameni. It is another lose. Ni 6 in a row right now. 6 in a row. Ai, hapana. Arne Slot, wewe beba takataka zako utoke hapo Liverpool uende mahali unaenda. Sijui unaenda sijui ni Netherlands. Eh, hapana, hatuwezi vumilia hivi. Hatuwezi vumilia hivi Arne Slot jameni. Ai.
Hadi siku za mwizi ni 40 bana. Hadi siku za mwizi zinakuanga 40. Hadi Black Friday huisha bana. Hadi Black bana, siku za Liverpool kupeana kumbe hazijaisha bana. Hadi malaya apeanangi hivi. Bana, tuombee Liverpool bana. Tuombee Liverpool pale imefika bana, hadi mafans wanakufa bana. Hii Liverpool inaua mafans. Tutapata aje mafans wa Liverpool? Mafans wa Liverpool hawapumui bana. Liverpool ni kupeana tu, ni kupeana tu. Hii Crystal Palace imeua Liverpool. Hii Crystal Palace imeua Liverpool. Liverpool inauliwa siku hizi ni kushandwa tu, ni kushandwa. Haichoki kupeana. Liverpool ichoki kupeana. Hadi Manchester tuko tunapeana hivi. Hadi Amorim hakuwa anapeana hivi. Hii slot apimu, hii kichwa inaweza kuwa ya Ten Hag. Anyway, it is what it is. Liverpool imepigwa.
Liverpool wametolewa kafara ya kutosha sasa. Na niliwaambia tuweke petition tuombe Premier League champions, the Golden Badge Boys. Sasa nasikia sasa fans wa Liverpool sijui ni wawili Kenya mzima. Mmoja ndio yuko ICU sasa juu hii shida yanaendelea. Sasa wamebaki mmoja na mmoja sijui ako huko Marsabit. Hai, mafans wanatembea peke yao saa hii, wakipatiana, wakishatembea peke yao wanapatiana 3 points. Hiyo ndio Liverpool yenye iko saa hii. Kama Liverpool haijakupatia points zao, uko hiyo timu yako, timu yenu iko na shida. Tuombe hawa watu jamani. Hao wanateseka sana bana. Hey, mimi hata mimi kama World Champion siteseki. Premier League champion anateseka. Huyu anafaa maombi. Huyu anafaa aonekaniwe. 3-0. Lakini ilikuwa lineup ya upuzi, Ancelotti pia naeka. Ancelotti pia ni kama ni anaitwa aje? Ten Hag. I'm out.
Arne Slot!
Sorry, oh, sorry, oh.
Liverpool, oh. Liverpool, this club will finish me.
There is God.
Crystal Palace.
Oh.
Anfield. 3-0.
They have left you behind.
We go play Aston Villa, oh. We go play Real Madrid.
Jesus!
How we survive now? And it's not. Why would they lose like this now? Liverpool fans, we are going through a lot. Jesus Christ!
You only you waka come.
You be mumu.
Hey, hey. And I bet this is my money, oh. I bet this in, oh. 200,000 now go.
Apostle, we hear of this.
I is not leave my club. Leave my club, oh.
Will you keep quiet?
Mali imefikia saa hii. Mali imefikia wana Liverpool. Makosa si ya mtu, makosa ni ya kocha. Mimi hiyo sikubali, makosa ni ya kocha. Hii ni kikosi gani alichezesha sasa? Hii ni kikosi gani? Hii ni kikosi gani? Salah yuko wapi? Gakpo yuko wapi? Hapa Zobo yuko wapi? Ai, hakuna. Ekitike yuko wapi? Alafu hii sasa, alafu mna hapana Liverpool huko hapa. Alafu Anfield imekuwa sasa ni uwanja kila mtu tu. Ni uwanja tu watu wanaenda wanaogelea tu hapo. Hapana. Huyu Slot pia hapana. Huyu jamaa aende bana. Huyu jamaa atawa waste bana. Huyu jamaa atawa waste. Amespend pesa yenu nyingi na hakuna matokeo. Although game ya Aston Villa mtashinda, lakini hapana. Sengeke tu watu wacheze, mtu aumie tujue yuko. Vipi sasa huyu mtu? Huyu jamaa pia afutwe.
Oi, Liverpool inauliwa. Liverpool inauliwa. Ai, nani aliroga Liverpool? Hey. Jamaa anapigwa kila saa. Kila game ni kupigwa. Watu walikuwa champions. Champions wa gani? Timu ni ndogo. Timu gani?
Walai kimeumana. Kimeumana jameni. Sasa mali imefika, Arne Slot abebe bag yake aende Netherlands bana. Hii ni squad gani anatuwekea? Hii ni squad gani anatuletea bana? Hii ni Crystal Palace tunacheza nayo, si friendly tuko nayo jameni. Hizi ni squad gani sasa? Eh? Ai, hapana. Maplayers wako sawa lakini Arne Slot pia yuko serious. Hayuko serious. Manze first 11 unachoka. Bado nini masubs bado jameni. Tutajificha wapi? Sasa nasikia ni 6 in a row. 6 in a row. Jameni, Liverpool si mnaniua, mnaniua na pressure. Na nianze kutembea na dawa za pressure. Jameni. Hadi Man U kuluzi hivi sana. Hadi
I don't want to hear a single Liverpool fan defend this man anymore. Let me give you context. Klopp won the same cup with the same kids versus Chelsea. The same cup that Slot can't even score a goal with. The same boys. You are sitting 7th in the league, for crying out loud. 7th. Why the hell is the first team squad getting a rest today? What have they done to deserve that? Slot has absolutely lost the plot. Aston Villa is the make or break of Slot at Liverpool Football Club. His job should be absolutely on the line for that Villa game. We are absolutely beyond repair now. We are in a crisis, is what this is. Fine, you're trying to run away from injuries, but this was literally the perfect game for some of those players to get some game time, score a few goals, and get their confidence back up. That's the whole point of cup games, not just for the kids. To bench, not even to bench, they weren't even in the squad. Not to have a single first team player on that bench today. He's got to go. He's got to go. And I don't know what I'm expecting from Aston Villa, but I think it's a make or break. If he loses that game, that's it. There's absolutely no coming back from that. Absolutely shit. I'm done, man.
Liverpool, Liverpool, Liverpool. Mimi niliwaambia Liverpool hadi kuya mbaya aje.
Ipigwe aje sijui na timu gani, hadi ipigwe sijui na Brentford, ipigwe na Crystal Palace 3 times, ipigwe na Manchester United, ipigwe na Chelsea, ipigwe na timu yoyote pale England jameni, ama Europe yoyote. Ai, mimi nakwambia Liverpool is the biggest team. Hii team ndo nita support. Hii team ndo na support manzi. Hii team naipendanga. Unajua hii ndo hewa yangu right now. Bila hii siwezi pumua. Bila hii siwezi kula jameni. Ndio maana na mimi nawaambia Liverpool is the biggest team in the world. Mimi hadi nipigwe na Crystal Palace, hii jezi siwezi toa. Jezi siwezi toa bwana. Mimi niwaambia timu ni nyekundu. Timu ni nyekundu bwana. Ukiona nyingine mahali wewe, hajo hiyo ni punda. Ai.
If you have a Liverpool fan, kindly check up on them. It's not easy. Aki, these people are really suffering. Ai, hii timu itaniulia marafiki bana. Wajazoea kupigwa hivi. Anyway, siamini hii ndio timu ilikuwa inanipea tisho beginning ya hii season. Hii ndio timu ilikuwa inatupatia tisho. What just happened? Eh? Anyways, I hope all my friends are okay. Unajua Rat Rat ilishuka bei. Ebu check on your friends by the way.
Unajua mbona anacheka jameni? Unajua Arne Slot atumie kichwa yake vizuri. Atumie hiyo kipara yake vizuri. Ndio maana tunaambiwa akili ni nywele jameni. Arne Slot anafaa kae chini, ajiulize maswali. Crystal Palace imegonga Liverpool how many times hii season tangu ianze? 3 times. Ilitugonga Community Shield hata kama walishinda penalties, wakatugonga Premier League game ya kwanza ya tulilose against nini, Crystal Palace. Game ya tatu saa hii tumegongwa Carabao Cup. Tumegongwa 3-0. Na hiyo ni kitu haijai happen. Lakini Arne Slot, wachange jokes.
Halo, Justice for Arne Slot. Mtu asijaribu kuvuta Arne Slot kazi. Hapana, mtu asijaribu kuvuta Arne Slot kazi kama sijacheza na yeye. Niachieni Arne Slot mpaka nicheze na yeye ndio tutajua kama atavutwa kazi ama atakaa. Wewe mtu aguze Arne Slot wewe. Justice for Arne Slot. Huyu lazima baki Liverpool. Wewe, mtu avute Arne Slot kazi atatuambia.
Straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all out. Kenya, just the way we love it, how we keep it at. Kenya, we eat, sleep, Kenya, behave as a Kenya. My sexy ladies know how to put it out. Kenya, how we rock it, how we bring it all out. Kenya, straight up, Kenya, proud to be